Jina langu ni Joel Liza, mimi ni mkuu wa kitengo cha biashara hapa Azania Group. Azania Group ni mkusanyiko wa makampuni ambayo yameanza takriban miaka 29 iliyopita wakijishughulisha na uzalishaji au viwanda tuseme ya bidhaa za nyumbani. Bidhaa ambazo tunazalisha ni pamoja na unga wa ngano, tunazalisha mafuta ya kula, tunazalisha sabuni aina mbalimbali za kufulia za unga na sabuni za mche. Tunazalisha coconut cream na bidhaa nyingine mbalimbali ikiwepo vifungashio ambavyo tunauza karibu kila mahali hapa Tanzania. Na Azania Group wamekuwa moja kati ya economic force ambayo inachangia kwenye uchumi wa nchi kupitia ajira ambayo tumeajiri takriban watu wasiopungua 1600 ambao ni wa moja kwa moja na wasio wa moja kwa moja. Wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wamefaidika kwa kufanya biashara na sisi ya moja kwa moja, wanaonunua kwetu moja kwa moja au wanaonunua kwa wafanyabiashara wetu wakubwa ambao wako karibu nchi nzima, na familia nyingi zimekuwa zikipata ajira na kupata ujira wao kwa kupitia kuuza bidhaa zetu. Azania Group inamilikiwa na wazawa wa Tanzania ambao wamewekeza katika viwanda mbalimbali hapa nchini na hata nchi za jirani. Na Azania Group tumekuwa na uhusiano mzuri sana na TCCIA. Kwa miaka mingi tumekuwa members, tunafanya nao kazi kwa kupitia export ya kwetu. Unajua kuna vibali ambavyo lazima vitoke TCCIA. Wamekuwa wako very sharp na tunawashukuru uongozi wa TCCIA kwa hicho kitengo ambacho kimekuwa hakicheleweshi kwa kweli, tunashukuru sana. TCCIA wamekuwa ni washirika wetu hasa kwenye kufungua milango ya sisi kukutana na wawekezaji wengine. Tumekuwa wakurugenzi wetu wamekuwa wakisafiri baadhi ya sehemu. Mimi mwenyewe nimehudhuria mikutano au mikutano mbalimbali iliyoandaliwa na TCCIA. Juzi tu nimehudhuria mkutano wa Tanzania na India uliofanyika hapa Dar es Salaam ulioandaliwa na TCCIA. Kwa hiyo tunashukuru, tunahitaji TCCIA mfanye zaidi kwenye hilo, hasa sisi ambao tumefocus kupanua biashara yetu kwa Sub-Saharan Africa. Muendelee kutuunganisha na nchi za chini ya jangwa la Sahara, ambayo focus yetu ambayo tunataka tumeifikia nchi zote kibiashara by katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo nashukuruni sana TCCIA, wakurugenzi na staff wote ambao mnaendelea kusukuma gurudumu hilo la TCCIA kwa ajili ya maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Asante. Fursa ambazo zinapatikana katika makampuni ya Azania Group, kama ambavyo nimetangulia kusema, tuna viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa mbalimbali. Sehemu mbalimbali vijana wanauza bidhaa zetu. Ukipita maeneo mengi nchini, kuna watu wanauza sabuni, wanazitembeza sabuni, wanauza kwenye meza, wengine wanauza kwenye duka la mangi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo bidhaa zetu zinauzika reja reja. Kwa hiyo vijana wengi na waasa waweze kununua kwa mawakala wetu wakubwa, wapate kwa bei nzuri kwa mawakala wetu wakubwa, na wao wakaziuze mtaani.
Okay. Changamoto gani ambazo zipo mpaka sasa hivi katika kampuni yenu ya Azania Group ambazo nahisi serikali iweze Kuziona na kuzifanyia kazi ili muweze kuendeleza kutoa ajira kwa vijana?
Na naweza nikazungumzia changamoto moja kubwa ni kama ambavyo nimesema, tunazalisha bidhaa za nyumbani ikiwepo vyakula. Tunafanya process ya mafuta ya kula ya palm oil, lakini kumekuwa na shida kubwa sana ya mafuta yanayoingia kwa magendo. Majuzi juzi tulimwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, Mheshimiwa Chalamila akijaribu kupambana nao. Tunaomba serikali iongeze juhudi kwenye kuhakikisha kwamba sisi ambao tunafanya uzalishaji, tuna viwanda nchini na tunalipa kodi kubwa kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, waendelee kuzuia mianya yote ambayo bidhaa ambazo tayari tunazizalisha inaingia kwa magendo, kwa sababu ina athari mbalimbali kwenye uchumi. Pamoja kwanza hatujui kwa afya ya walaji kwamba hiyo ni nini kama inapita inafikia viwango, lakini pili inaathiri viwanda vya ndani ambavyo vimeajiri watu, vinalipa kodi, vinalipa umeme na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa tunayokutana nayo kwenye biashara. Rais wetu mpendwa amekuwa kinara kwenye kufungua nchi, kwenye kuandaa mazingira mazuri ya biashara. Nikizungumzia tu Sub-Saharan Africa, sisi imetengenezwa mazingira mazuri ya ufanyaji biashara na tumekuwa tunafanya export vizuri kwa nchi. Ziara ambazo zimefanywa Sub-Saharan Africa imetuongezea tija kubwa hasa kwenye kufanya export kwa nchi za jirani, ambayo kiukweli inatuongezea biashara na inaongezea nchi uchumi hasa kupitia kupata forex, pesa za kigeni. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya katika ku-elevate biashara na uwekezaji nchini katika level tofauti kabisa ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tumekosa sisi kama viwanda, watu wenye viwanda. Niwaambie wafanyabiashara wengine hasa makampuni kwamba wajiunge na TCCIA kwa sababu TCCIA kwa uelewa wetu wana umoja wa TCCIA katika nchi zingine inayoweza kufungua milango ya wewe kufanya export, milango ya wewe kufanya import, iwe raw material au finished material. Inaweza ukashauriwa vizuri kuhusu wafanyabiashara ambao wako eligible, usiweze kutapeliwa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nawashauri makampuni mengine waweze kujiunga na TCCIA kwa ajili ya faida hizi ambazo nimezitaja na nyingine nyingi ambazo sijazitaja. Azania Group kila mwaka tumekuwa tukiongeza bidhaa mpya kwenye portfolio yetu, na mwaka huu wakati wa karibu na mwezi wa Ramadhani tuliingiza tambi au spaghetti, Azania spaghetti ambayo sisi tu wakati tunaingiza sisi tuliita Azania Gold, manake ina rangi ya dhahabu na ni bidhaa nzuri kama dhahabu, na ilipokelewa sana vizuri sana sokoni na inaendelea kufanya vizuri sana sokoni. Na nitumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania na watu walioko nchi za jirani, manake tumeanza kufanya export ya bidhaa hii, waweze kuzichangamkia fursa hii ya bidhaa hii wauze. Inaruhusiwa hata wale wa kununua kwa wanaouza kwa jumla wakatembeza mtaani, inaruhusiwa. Kwa hiyo ni fursa kwa makampuni au wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati kununua bidhaa hii na kwenda kuiuza. Azania na sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Azania Group, Instagram @AzaniaGroup, X au Twitter @AzaniaGroup, hata na Facebook @AzaniaGroup.
Kwa hiyo mnaweza mkatupata mkatufollow katika peji zetu zote hizo, na mtatupata mkauliza chochote mnachokihitaji, tutaweza kujibu.